Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tumshukuru tena Mola wetu kutuhifadhia dini yetu, kutuhifadhia mashehe zetu, walimu zetu, ndugu zetu wa kiume, dada zetu wa kike, mpaka siku hii ya leo tena tukakutana tena pahali patukufu kama hapa, pahala ambapo hapana mfano katika ulimwengu. Si msikiti? Yaani kitu bora ulimwenguni, kama vile tunavyoonyeshana sisi nyota kule juu, ndo wale watu wa mbinguni waonyeshana misikiti. Kwa hivyo tushukuru Mwenyezi Mungu kutupambanisha tena hapa msikitini, na Mwenyezi Mungu atufishe kwamba sisi ni watu wa misikiti. Na mtu wa msikiti si lazima awe msikitini masaa 24, lakini yeye fikra yake ni msikiti. Hapa nimesikia kumetajika masalatul muada, yaonyesha wamesoma faraidh hawa. Kuna mambo ambayo ni fakhri ya Waislamu peke yao. Kuna mambo ambayo ni fakhri ya Waislamu peke yao. Hawa wasiokuwa Waislamu wame feel jealous, yani wamehisi kama wivu. Yani wamekuwa na wivu kiasi fulani, na wana haki wawe na wivu, ni kwa sababu hawawezi kuyapata mpaka wawe Waislamu. Kuna mambo mengine mtu hawezi kuyapata mpaka awe kule ndani. Kwa mfano tu, mimi nikitaka kupiga kura hapa Tanzania, siwezi kupiga kura mpaka niwe ni Mtanzania. Kwa hivyo kuna na mambo ambayo mtu akiyataka hawezi kuyapata mpaka awe Muislamu. Kwa mfano, nataka tuwe makini tupate kufahamu siri ya dini yetu ya Kiislamu, siri ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kuwa sisi tutaishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini kisiasa ya dini, siasa ya dini imepangwa kuwa yani mwenye kuchinja yule hayawani lazima awe Muislamu. Lazima awe Muislamu. Kuna watu wengi hawana dini. Kuna watu hawana dini. Na ikiwa mtu hana dini haruhusiwi kuchinja hayawani alafu wewe ukala wewe Muislamu. Hilo nafikiri tulifahamu sote. Hili ni siasa ya dini ambayo Mwenyezi Mungu ataka kutuwekea, ametuwekea kwa maslaha ya economy, iktisadi, ya uchumi wa Waislamu peke yao. Lao tungelikuwa sisi Waislamu twajielewa, twajifahamu, ingelikuwa kazi fupi sana. Ndani ya Tanzania, Kenya tuseme, ingelikuwa lazima serikali ipitishe kwa sababu ni mambo ya kidini. Kama vile ilivyopitisha siku ya Jumapili, watu wote lazima wapumzike, basi ingelikuwa pia lazima wapitishe kwamba lazima mchinjaji awe ni Muislamu. Ikiwa Muislamu lazima awe mchinjaji, ni mtoto wako itakuwa, au ni mume wako, au ni baba yako, mmoja katika matatu. Akiwa ni mmoja katika matatu, ikiwa kuna sherehe ya serikali, itakuwa nani mwenye kuchinja? Ni Muislamu. Akiwa ni Muislamu, manufaa na uchumi utarudi kwa Waislamu. Lakini tulipokuwa tumekuwa fake, tumekuwa ovyo, hatujitambui, hatujijui, tumekuwa na sisi ni wadhalilifu. Imekuwa watu uchinja ni yoyote yule aliyoko katika serikali aambiwa aweza kuchinja, kwa sababu hatuna ukweli sisi Waislamu. Nafsi zetu hazina ukweli, na serikali pia imetufahamu. Na serikali lazima ihifadhi, ichunge watu wote. Huo ni mfano mmoja tu mdogo katika kurithi, katika masala ya kurithi. Kurithi mwanamke lazima apate na mwanamume lazima apate. Lakini mwanamume lazima atumie, mwanamke si lazima atumie. Mwanamume lazima atumie, mwanamume lazima amwangalie mke wake, lazima angalie watoto wake, lazima angalie mama yake, lazima amwangalie bibi yake kama yuko hai. Lakini mwanamke hata zakatul fitri, ikiwa mwanamke ni milionia, mume wake maskini, na leo imeingia Ramadhani, kesho ni Idi, ushaonekana mwezi, kesho ni Idi, mume ni maskini, ataambiwa asitoe zakatul fitri ikiwa hana uwezo kabisa, hana zakatul fitri. Lakini mke wake tajiri, mke wake ni chake. Kwa hivyo cha mwanamke ni chake yeye peke yake, cha mwanamume ni chake na mke wake na mamake na mtoto wake au na binti yake. Sasa angalia Uislamu ulivyoweka, umeweka mambo, lao ingelikuwa yaendelea vile ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, ingelikuwa tuishi vizuri.
Ingelikuwa hatuna kutukiana, kuuana ama kuvamiana, kujepeana, lango ilikuwa tuna sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo mifano miwili nilioitoa ya kuchinja, lazima ya Muislamu na mwanamke wa Kiislamu lazima arithi, lazima ashughulikiwe, angaliwe. Lau mume ni mshenzi, yani mwanamume hataki kusikia, hataki kutukua majukumu yake, basi kuna kadhi kule Kenya, huku kuna ofisi ya nafikiria BAKWATA, so? Kuna ofisi ya BAKWATA, ni upeleke mashtaka, aitwe yule mwanamume, hata kama ni baba yako wewe binti, baba yako hakushughulikii, pengine ulikuwa umeolewa, kisha Mwenyezi Mungu akamuhitari yule mume, au pengine mlitokana kwa njia yote, alipotea ali. Kwa hivyo inarudi kwa baba, inarudi kwa baba jukumu lake. Hata kama wewe ni milionia, baba hafai kusema kwamba oh, yule mwenyewe ni tajiri, yule binti yangu, hafai. Ni lazima wewe baba umuhifadhi yule binti. Kisha na mambo niliyoyaona ulimwenguni, wanawake, sheria yetu ya Kiislamu inavyompenda mwanamke yatuambia la yusafiranna almar'atu fi masafati alqasri biduni mahramin, mwanamke asisafiri peke yake kilomita 85 pasina kufuatana na mwanamume, pasina kufuatana na mwanamume. Kwa nini yani? Yani swala pengine litakuja, kwa nini sheria ya Kiislamu yake hivyo? Mbona yamgandamiza mwanamke? Wallahi haimgandamizi. Nimekwenda kuwaona wanawake wako sehemu, mwanamke mmoja tu amesafiri, mwanamke wa Kihindi amesafiri, yani atafuta la kufanya hana, atafuta msaada, hajui Kiarabu, hajui Kiingereza, hajui Kihindi tu peke yake. Amesafiri hana msaada, yale mabegi alobeba hayawezi kuyabeba. Na mwanamke ameumbwa maumbile yake ni dhaifu itakavyokuwa. Wewe kuwa na kilo 100, ukipima kwenye ile mizani kilo 100, mimi pengine zangu ni 20 tu, lakini mimi naweza kuinua mzigo mzito zaidi kuliko wewe, kwa sababu ya moyo wangu. Moyo wangu huu ni moyo ulioko hapa. Hata kama mimi ni mdogo mwembamba, pengine wewe mnene kama mlango, lakini moyo wangu Mungu alioniumbia nimekushinda wewe, wangu ni mkubwa pamoja na kiwiliwili changu kidogo kwa kilogramu 61. Kwa hivyo moyo wangu mimi mwanamume, wako wewe mwanamke umeshindwa kwa gramu 61. Kwa hivyo ni kipimo kikubwa, kwa sababu mimi naweza kubeba mazito zaidi kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, wewe huwezi. Ndio maana mwanamke ameambiwa hafai kuwa kadhi, hafai kuwa shahidi mpaka wawe wanawake wawili kidogo, ingawa itakuwa haijambo, wanawake wawili. Sasa tukirudi nyuma, kwa nini mwanamke akatazwa? Ni kwa sababu ni dhaifu, ni mnyonge, ahitajia yeye awe prince, yani awe mfalme. Mwanamke katika Uislamu amefanywa mfalme atumikiwe, sio atumikie. Atumikiwe, sio atumikie. Yani yeye shughuli yake pale nyumbani, angalie watoto na shamba kama liko la mume lake yeye mwenyewe pia aweza kuhudumia, lakini si lazima. Na lau mume atakuwa ataka kumlazimisha mwanamke, aweza kupeleka mashtaka ikatukuliwa hatua. Lazima mume atambue kwamba majukumu yake ni ihsani mwanamke amemfanyia. Kwa hivyo tumepata mwanzo katika mirathi, mwanamke ana urithi wake na hana matumizi ya lazima. Katika nini lingine tumesema la mwanamke ambalo mwanamume hana lingine? Nguvu ya mwanamke ameumbwa na Mwenyezi Mungu ni dhaifu kuliko mwanamume. Kisha mwanamke amewekwa atumikiwe, sio atumikie. Sasa tukishakuyafahamu haya, waje watu watuambie kwamba oh, Uislamu umewagandamiza wanawake. Ina maana yule ni kama yule ambaye yuwa kuhimiza, yuwa kusisitiza ataka kutumia yeye. Yeye ndo atakutumia, akuweke dukani, akwambie na dukani huna ruhusa kukaa dukani mpaka utie rangi ya mdomo. Yaani mali ni yake yeye, mali ni yake yeye tajiri, lakini akwambia wewe ambaye umeenda kufanya kazi watafuta ile shilingi 2-3, akwambia lazima utie rangi ya mdomo, alafu uvae skati na blouse, alafu ujiuze pale dukani. Sasa wewe wauza duka lake ama wajiuza wewe? Mbona yeye hakumbeba, hakumchukua mke wake kumweka pale dukani? Sasa hao ndo wagharibi, ndo wazungu wataka hivyo. Mkisikia yapiganiwa haki za wanawake, yapiganiwa uhuru wa wanaume wapate kwa wanawake. Ni kalimatu haqin urida biha batil, huwa ni kilma Utakiona cha haki lakini ni batil. Kwa hivyo kuna kitabu kizima chaitwa Makanaki Tuhmadi. Makanaki Tuhmadi. Sio kama kimefasiriwa Kiingereza cha kitabu, lakini Kiarabu chaitwa, maana yake Kiswahili, jilazimishe mwanamke wa Kiislamu hapo ulipowekwa na Mungu, utasifiwa, utahimidiwa, utapata kustiriwa na utapata mazuri. Lakini ukitaka kukeuka kidogo kuwafuata hao ambao wana malengo yao, basi utaumia, utapata tabu na utapata shida. Mwanzo wao walikuwa wameweka kwamba mke ni mmoja tu kisheria, na Waarabu mpaka leo nchi nyingine mke ni mmoja tu. Lakini jamanini, ndugu zangu, dada zangu, sawa, mimi niowe mke mmoja na mwalimu wangu na awe mke mmoja, na wanawake walioko ni milioni 2, pengine wanaume 500,000. Ina maana ni uhasidi wa kinafsia, wa kisaikolojia. Mimi ikiwa napata shilingi 100, nikiwahifadhi wanawake wawili ama watatu ama wanne, ile shilingi 100 ikiwa ni wanne nitagawanya 25 25, ikiwa ni wanne, lakini kila mmoja atakuwa amekula riski kidogo. Lakini ni mbebe mmoja tu, ile shilingi 100 nimpe huyu mmoja, ina maana wale watatu wafanye nini? Nishawapoteza kwa sababu hawanihusu. Baba yao amefariki, ndugu yao wa kiume hawana mwenye kuangalia, watakwenda kutafuta barabarani. Mwenyezi Mungu asijalie wanawake wa Kiislamu. Lakini lao tutaenda na ile mipango iliyopangwa Kiislamu. Sasa leo wazungu wamerudi, wamesema yafaa mtu kwa wanawake zaidi ya mmoja, hata kumwandika katika NHIF, ile matibabu ya hospitali ile ambayo hulipa kila mwezi, wamekubali wake wawe wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nature. Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo, fitrat Allah. Sasa kila mnalolisikia la Kiislamu mna uwezo mujadili, hamkuambiwa mnyamaze kama wale hayawani. Waweza kujadili. Kwa nini Mungu akanambia mimi nijifinike nywele zangu sionekane? Kwa nini Mwenyezi Mungu akanilazimisha nisifuatane na mtu ambaye si maharimu yangu katika safari? Katika hiyo safari mfano tuliotoa, utapata sababu yake na hikma yake. Kuna mzungu mmoja mwanamke kule Amerika alikuwa amepata ni mafunzo. Sasa alikuwa nafikiri university. Jamaa wakaojadili kwamba Waislamu bwana wajifinika, wajitia dhiki. Angalia sisi tuna uhuru, nywele ziko wazi wenyewe tutakalo, yani liko wazi, liko open. Uhuru wangu mwenyewe. Ule mzungu akawatukulia paremendi mbili. Moja imefinikwa peremendi, moja iko wazi. Akaziweka pale. Ni mwanamke, mzungu mwanamke, ni taba ni mafundisho kwa kitabu, lakini na yeye alifanya kama hiyo. Na wale jamaa kule, kumbe kupata elimu ni uchache sana, elimu ya nje. Elimu zilizoko ni zile za kwao, tuambiwa hii ndio sawa. Sasa akawaambia jamaa, akawauliza mmoja mmoja, wewe katika zile mbili utaichukua ipi? Kila mmoja anataka kuchukua ile ambayo imefunikwa, ambayo bado haijafunuliwa. Akamwambia basi na mwanamke wa Kiislamu ana thamani ya ile paramanda ambayo muitaka nyinyi nyote. Nyinyi ambao sio Waislamu. Nyinyi ambao mmejifanya wengine, mmejiweka uchi, mmejiweka wazi, kila mmoja huwa hataki, kila mmoja huwa akiogopa. Kwa hivyo iko hikma, iko na sababu ya kila jambo ambalo limewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu. Kisha Uislamu ndio starehe yako ya dunia kabla ya akhera. Manake tusiambiwe kwamba dini ya Kiislamu ni manufaa ya akhera tu peke yake. La, hiyo mifano miwili mitatu tumeitoa mwanzo ni manufaa ya mwanamke na mwanamume duniani, mbali na akhera. Kisha na akhera sasa, ule mlango wa akhera wa kwenda kule ni kwamba mwanzo wewe ule ufunguo wako, ule ufunguo wa kufungua mlango ulikuwa na meno yake. Si kila ufunguo ufungua kila mlango, au si kila ufunguo ufungua kila kufuli. Kila kufuli ina ufunguo wake na meno yake. Kwa hivyo yale meno pia lazima yaweko sawa. Wewe ulikuwa una imani na Uislamu ama ulikuwa basi tu ni wazee wamekuamrisha, walimu, ama wamuona haya mwalimu kwamba mwalimu alinifundisha hili, akiniona na lingine atakasirika ama atanichukia. La, si mwalimu. Mwalimu amepewa ni dhamana, ni jukumu akufikishie, na wewe mwenyewe una uwezo wa kujadili lile jambo. Ukiliona la kubaliana na Uislamu sawa, halikubaliana na Uislamu mwambie hili mwalimu alikubaliana na Uislamu. Lakini ukishakuhakikisha kwamba hilo ni la Uislamu, pengine wataka kujua hikma tu peke yake, utajua hikma, utaelezewa, utaambiwa hikma yake ni kadhaa. Ukishakulipata utanufaisha na mwingine, usibakishe kwako.
Kuna mwenzako ambaye si Muislamu, lazima naye afahamu. Kuna mwingine Muislamu lakini hajasoma, haendi madarasani, lakini wewe rafiki yako mna alaka fulani, umfikishie. Ala kulli hali, lengo ni elimu. Hakuna dini bila elimu. Dini ya Kiislamu haiendi bila ya elimu. Ukienda bila ya elimu utaishi kwa dhiki, utaishi yani hata ujitambui, utaishi kwa unyonge, utaishi kama kwamba uko katika jamii iko nyuma kabisa. Lakini waishi na elimu, ina maana waweza kumkinaisha yeyote anayekuilia, awe amesoma Amerika, amesoma Uingereza, amesoma Jerumani, lakini akija utamwambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndio njia yangu mustaqim, yani yenye istikama iliyonyoka sawa. Si kwa sababu Mungu tu ameniambia, lakini istikama iko hapa, manufaa ya dini na dunia yako hapa. Kwa hivyo fattabi'uhu, na nyinyi fuatani, na nyinyi ingieni katika Uislamu. Ukiingia katika Uislamu ndio utapata raha. Na sisi wanaume tuna majukumu yetu, lakini nyinyi wanawake ndio majukumu yote kuhusu kulea, tarbia. Wanaume tuna majukumu yetu haya tulioeleza, sisi ni watumwa, sisi ni watumishi wenu, sisi ni wa kutukua yale mazito, lakini nyinyi mna majukumu ya watoto. Watoto kuwalea, angalau kila wakati akusikia wasoma Qur'ani, akusikia wamtaja Mwenyezi Mungu, wamswalia Mtume, wataja mazuri, lakini matusi mabaya manini yaharibu ile familia na nyumba. Na akisha kuharibiwa na mama mtoto, baba hamwezi tena. Yaani hakikisha mama akishindwa na mtoto na baba ndo ashashindwa. Lakini mama akifaulu kwa mtoto ndo baba ashapata nafasi. Maanake baba yeye ni matumizi ya chakula ama masomo ya nje, lakini ndani ya nyumba ule mtoto mwangalia mama. Kisha kuna na baadhi ya mamama waficha watu makosa ya watoto, hawamwambii baba. Na mababa wengine nao pia hawaelewi, ni kutumia mkono, kutumia ukali. Lazima na baba naye awe na busara. Lakini mwanzo tuanzeni sisi kina mama kupata kwa control wale watoto, tuwasaidie na kina baba ndio tupate kuendelea vizuri. Kwa hivyo mujtamai wetu ukiharibika, mazingira yetu yakiharibika, tujue ni sisi kina mama, na yakitengea tutajua ni sisi kina baba. Natoa kisa cha mwisho tu kumalizia. Kuna mwanachuoni mmoja alikuwa na bidii, alikuwa mchaji Mungu. Ule mke wake siku moja akamwambia, wajua hicho cheo ulichokipata wewe ni kwa sababu yangu mimi. Lakini mwanamke alikuwa makini, mwenye hikma na mwenye busara na elimu. Ule bwana akamwambia, inshallah kama ni wewe Mungu akujalie, kama si wewe Mungu akujalie, na kama ni wewe Mungu akuzidishie. Lakini akamwambia kama hakuamini ni hilo. Ule mwanamke akamkariria akamwambia, ujue ni mimi, yani mimi ndo nimekuweka cheo hicho na daraja hiyo. Na akamwambia ni Mungu mwenyewe na bidii yangu, na wewe pia sikutolei shukurani. Akamwambia basi mimi kila kitu ni mimi, na mimi ndo nimekustahimilia. Ukitoka hapa hukuniatia kitu, mimi naenda nikatafuta, hata kama ni shambani nikaenda nikafukua kama ni muhogo nini tukala, sikuulizi kitu. Ikiwa ni nguo sikuulizi kitu, na mimi nafanya nasaidia saidia, sikupatii ma stress, dhiki na nini. Akamwambia si kweli. Akamwambia nitakuonyesha. Akamwambia basi nitaka kujaribu nipate kujua zaidi. Basi siku ya Idi ule mwanachuoni ametoka mwenyewe ashazoea, ametoka vitabu vyake na kutoa hutuba ya Idi. Ule mwanamke akitoka anamwambia, baba, unga wa Idi bado hatujapata, na leo tutakuja kutembelewa siku ya Idi, kwa hivyo nahitajia unga kabla hujaenda kutoa hutuba ya Idi. Ile akamwambia mimi sina kitu. Akamwambia lazima uwe nacho, kwa sababu ni jukumu lako utumikie nyumba na wageni wakija wapate. Sasa mimi mfanye nini? Akamwambia basi angalau la kufanya. Yule bwana akatoka kaenda zake Idi, akapanda mimbari yake, akianza mwanzo alhamdulillah, la pili lilofuatia aina daqiqul Eid. Yani aina daqiqul Eid ni Kiarabu, Kiswahili maana yake uko wapi unga wa Idi. Sasa kuanzia siku hiyo akaitwa Ibn Daqiq al-Eid na ni mwanachuoni. Yule mwanamke akamhakikishia kwamba umeona, kwa kuwa ni mimi ndo nilokufanya cheo hicho na daraja hiyo uliokuwa umeipata, na mimi leo nilikuwa sitaki uipate, nataka ujue umeikosa, kwa sababu na yeye mwanamke alikuwa kwa msikitini. Tumekubaliana kuwa mwanamke ndio kila kitu, ingawa wanaume wafikiria wao ndio kila kitu, lakini wanaume ni watumishi, ni watumwa wa wanawake katika nini? Uislamu. Sio serikali za kileo ambao kwamba wataka kubadilisha kila siku.
Leo hili kesho lile, lakini Uislamu ushapanga, na kwa sababu Mungu ndio alotuumba ndio anayejua zaidi. Ala kulli hal, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie zingie katika nyoyo zetu, tuelewe tunalolifanya na tunaloliata, atujalie kila zuri atuletee kwa karibu, kila baya atuepushie kwa mbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.